Mimi nasemwa. Mimi nasemwa. Kwa nini wananisema tu mimi? Kila siku wananisema tu mimi. Listen me carefully, my dear, I want to teach you something. Mojawapo ya mbolea kubwa sana ni mojawapo na kusemwa. Moja ya mbolea ambazo zinafahamisha huyu mtu yuko hai ni mojawapo ya wewe kusemwa. Mojawapo ya mbolea inayofanya mtu afanikiwe ni mojawapo na mbolea ya kusemwa. Sasa wewe unataka usisemwe, wewe ni nani? Mungu mwenyewe aliyokushusha wewe duniani anasemwa, ndio maana wakatokea wapinga Kristo. Mungu akaleta bado Yesu, lakini watu wale wale wakamwadhibu Yesu. Wewe upendwe ni nani? Ile ni mbolea ya kiungu, my dear. Ni mbolea mojawapo ya kufanikiwa. Ni mbolea mojawapo ukiona mimi niko hai, ni mojawapo ya kuona unasemwa. Maana siku zote tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Anasema tumfanye mtu kwa mfano wetu. Mojawapo ya kuwa mfano wa Mungu ni mojawapo pia ya kusema, ni mojawapo pia ya kutusiwa, ni mojawapo pia ya kukuona wewe haustahili. Ndio maana leo unapata kuona kuna waganga wa kienyeji, unapata kuona kuna nini. Si kana kwamba wayasikii mafundisho ya Mungu, wanayasikia ila wanapinga tu. Sasa wewe unataka wote wakupende, wewe ni nani? Ukiona hausemwi, ujue wewe ni maiti. Maiti peke yake ndio huwa tunaisifia tunapoenda kuizika. Huyu bwana alikuwa ni mpole, huyu alikuwa ni mstaarabu. Haukuti sifa mbaya ikisemwa hata kama alikuwa ni kibaka. Kwa nini? Kwa sababu ni marehemu, amekufa. Ukiona usemwi, jua umekufa. Kumbe unaposikia maneno mama mkwe wako anakusema, sema oh, asante Mungu. Kumbe mama mkwe wangu umemfanya mbolea ya mimi kustawi. Ukiona unasema ofisini kwako, sema asante Mungu. Kumbe hata bosi wangu anajua umuhimu wangu, ndio maana ananisema. Kipo kitu ambacho kiko ndani yako, na hicho kitu ambacho kiko ndani yako ndicho tunda kubwa wengine hawana. Ndio maana wamekaa wakikutafakari wewe, wakikuundia grupu, wewe hujawaundia grupu. Wamekaa watu 20 wanakudiskasi wewe, wewe unaumia. Inatakiwa ujue nina nini ndani yangu, kipo kitu gani ndani yangu ambacho kimefanya watu 20 wakae wanizungumzie. Kipo kitu ambacho hicho kitu, my dear, Mungu akikiinua wote wale wanabaki wanashangaa na kukusujudia. Lakini umeshindwa kuinuka kwa sababu umekubali mapokeo ya kusemwa na yamebakia yakikuumiza. Maana njia mojawapo shetani anayoitumia kumkatisha mtu tamaa ni mojawapo ya kusemwa. Hauwezi ukajua kuna kizuri na kibaya pasipokuwa mbaya kuonekana. Hatuwezi tukajua wewe ni wa kwanza pasipo wa mwisho kumuona. Apiga kifua, sema mimi nina kitu ndani yangu. Kama ni mwanamke basi tikisa hata sepu yako kidogo, alafu sema mimi nina kitu ndani yangu. Barikiwa sana na Mungu akubariki. Nimalizie kwa kusema call me kaka wa madhabahuni. No matter what, my dear. Ukiona unasemwa, jua kuna kitu ndani yako, na ukiona mtu anakusema, jua huyo ndio mbolea ya wewe kufanikiwa. Barikiwa sana na Mungu akubariki.